Ndio tufikie hapa, tumekuwa tukinyanyaswa kwa muda mrefu, lakini wajua sasa ikiwa hatuna nguvu, ni kama ile Gen Z, unakuwa Kenya mnalalamika, lakini mpaka mtumie nguvu. Hii yetu pia tumekuwa tukilalamika, kuna watu wanakupuuza, unaweza shikwa hivi, nini ifanyike? Wajua kuna vitu inafaa kampuni ndio isimamie. For example, vile mwenzangu amesema baadhi za barua za gari, in case hata nikiinvolve kwa accident, gari kuna insurance.
Ni sauti ya mmojawapo wa madereva 400 wa malori ya mizigo ya Badar Hardware and Transporters ambao wanaingia siku yao ya sita katika mgomo wa kusitisha shughuli za usafirishaji bidhaa za kuunda saruji kutoka Kenya hadi nchi jirani ya Uganda huko mjini Tororo.
Unapofika kule masuala ya kuteremsha mzigo na umepangishwa mzigo barabarani, nakwambia hiyo si yetu, hiyo ni ya kwako hiyo. Hii ajili ya kugoma hii ina mambo mengi. Ndio maana nasema hivi, tumeamua kugoma kwa sababu moja, mbili, tatu, nne. Ila siku ya leo tumekubali wote, hatuondoki, bosi aje, maanake mshahara inachelewa. Kitu cha kwanza, dharau imekuwa juu sana.
Kama walivyosema kwenye malalamishi yao makuu ni kwa kinara mkuu anayesimamia waajiri, huku akimlaumu kwa kuzembea kazini na kuwafuta madereva kiholela. Licha wakuu wa kampuni hiyo kuwatuma maafisa wanne wa kampuni hiyo kuzungumza na madereva hao ili kusitisha mgomo, wameapa kamwe kutolegeza kamba hadi matakwa yao yote yatakapotimizwa.
Mwezi ya 12 hatujai pata mshahara yake, hatujaipewa nafasi ya kwenda nyumbani December, ile leave holiday ya Christmas hatukupewa, na pia hata tungepewa hatukuwa na pesa ya kuwezesha kufika manyumbani zetu. Kwa hivyo hata kwetu hakukusherekewa Christmas. Kitu ya pili, watoto wetu wako nyumbani saa hii, hawajaenda shule, hawajairudi shule, kisa na maana hatujalipwa mshahara.
Leo hii walimuita mkuu wa idara ya DCI katika kaunti ya Trans Nzoia, mkuu wa idara ya trafiki pamoja na OCS ili kujaribu kutatua mzozo huo, lakini hazikufua dafu.
Maanake hata si hatufurahi kukaa hapa, maanake unaitisha rifu. Mimi na miezi karibu mitatu, miaka miwili sijaenda rifu. Unaenda kwa HR pale unamwambia naomba rifu yangu, anakwambia naenda ongea na mkubwa wako. Sasa hao ma section head. Ukienda kwa section head anakwambia rudi kwa HR. Sasa ni kama mchezo wa paka na panya.
Kampuni ya Badar iliwatuma Faisal Ali, Ismail Abdi, Abdi Kula na maneja mkuu wa kampuni hiyo Mohamed Mohamud ili kujaribu kutuliza joto hilo bila kufaulu. Wameapa kwa kidole na ukucha kutokomesha maandamano hayo hadi mkurugenzi mkuu wa mmiliki wa bandari ya hardware ya Badar Hardware and Transporters Omar Yusuf afike binafsi kuwahutubia na kuahidi kutomfuta kazi mfanyikazi yoyote, lakini wao wito wao ni kwamba sharti wamfute kazi mara moja Peter Sahani, meneja mkuu wa uajiri, ili kuhakikisha kwamba mgomo huo umefikia kikomo. Juhudi za kujaribu kuzungumza na viongozi wakuu wa kampuni ya Badar, licha ya baadhi yao kuwepo katika mkutano huo, hazikufua dafu. Taarifa ambazo tunazidi kupokea ni kwamba madereva hawa zaidi ya 400 watazidi kuandamana hadi mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya Badar kuweza kuja ili kuzungumza na madereva hawa ili waweze kusitisha mgomo wao ambao wanazidi kuendeleza hadi matakwa yao yatakapotimizwa. Shaban Ndege nikiripoti kutoka maeneo ya Kesogon katika kaunti ya Trans Nzoia, kaskazini mwa bonde la Ufa.